Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumzie kile ambacho nitaka kuelezea kuhusu mteteeni Yesu. Sawa? Kilichotokea hapo Kawe kwa wahudumu wa Mwamposa. Sawa? Kwa wahudumu wa Mwamposa, kama mlivyomshambulia Paskali alivyomwambia kiongozi wenu afundishe injili ya Mungu, sawa? Afundishe injili ya Mungu, si ndio? Sio ya mafanikio. Mkashambulia kwamba nyinyi mnamjua sana Mungu kuliko Mungu aliyemkemea. Amen. Sasa hivi vitabu vya Mungu, sawa, ni ujumbe wa Mungu. Havizungumzi kwamba njoo kanisani kwangu au kanisa langu liko sehemu fulani, sawa? Ni ujumbe wa Mungu kutoka mbinguni, yani ujumbe wa Yesu kutoka mbinguni. Hapo imeandikwa ujumbe wa Yesu kutoka mbinguni. Kwa hiyo ni kila mtu yoyote yule anapewa vitabu hivi, na vitabu hivi ambavyo vinagaiwa bure. Kwa hiyo habari ya bure ni mahali popote ulipo unapewa vitabu hivi, sawa? Sio habari mtu amekaa stendi, nafikiri pale Kawe mnapafahamu ambapo Mwamposa anafanya huduma, sawa? Mtu umesimama barabarani stendi kule barabarani, abiria anashuka kwenye gari anapewa kitabu anaenda nacho kanisani, alafu mtu anafuatwa eti kwa nini umekuja eneo letu? Unakuja kutuharibia huduma. Kwa nini usiende sehemu nyingine? Anaambia nenda kule, amesimamia huku, sawa. Haya, anaenda kusimamia stendi pale. Stendi pale. Abiria wanashuka wanaletewa vitabu. Abiria wanashuka wanapewa vitabu, anaingia navyo kanisani. Amekaa stendi, mtu amekaa stendi, alafu nakuja kumfuata eti kwa nini anaharibu huduma yako? Kwa nini amekuja kusambaza vitabu hapo? Alafu nyinyi mnasema nyinyi ni waenda mbinguni. Mnasema kwamba mna Mungu hapo. Yaani wale watu wanaosema wale wapiga debe wanaopiga debe siku ya Jumapili wanasema kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga, wako sahihi. Wako sahihi kabisa. Huu ujumbe ni wa Mungu, unagaiwa bure, hauzwi. Kwa hiyo mtu anayegawa ujumbe wa bure wa Mungu bure anaruhusiwa kuingia sehemu yoyote ile, kwa sababu hii sio biashara. Ni ujumbe kila mtu apate. Iwe ni kipeperushi au ni kitabu, popote pale anaruhusiwa kuingia. Amen. Na kumgaia kitabu mtu yoyote yule, mwenyewe ndo aseme Bwana sihitaji, lakini unampa mtu yoyote yule. Kwa hiyo nyewe wahudumu mmefanya hivyo mkisema kwamba hiyo Kawe, eneo la Kawe hilo ni la kwenu, sawa, kwamba hao waumini ni wa kwenu sio wa Mungu. Mtapata tabu sana. Mtapata, na msipookoka, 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 mimi nabii wa Mungu ninasema. Na katika tukio hili Mungu anazidi kuwadhihirishia kile ambacho nilikizungumza kuhusu habari ya manabii wa uongo. Na ninasema hivi, msipookoka mkatubu mkaifuata kweli, anasema hiyo huduma itasambaratika na mtatafuta pa kwenda. Ikiwa mmekaa hapo mnajifanya wahudumu wa kanisa, kumbe ni wahudumu njaa, mko Kimasai, nasema hiyo kanisa hiyo kanisa hiyo Mungu atajua atakavyoisambaratisha. Mungu anajua atakavyoisambaratisha. Alafu tuone nyinyi mtaenda wapi. Amen. Tuone mtaenda wapi. Mje mtaani mkamate watu kwamba ni wa kwenu. Amen. Sitaki kuongea mengi sana. Acha niwaache kama mlivyo. Na mkae hivyo hivyo. Amen. Unaharibu huduma yetu. Hivi mimi nipo kanisani kwangu hapo, mtu kapita barabarani anagawa vitabu anavaa peperushi, niende nikamkamate. Eti unaharibu huduma yangu, kwa nini umekuja kugawa peperushi hapa? Inakuingia akilini kwa mtu mwenye akili zake timamu. Kwa mko kwa ajili ya kuwapiga watu pesa tu hapo. Muujiza, mafuta. Yule rafiki mimi siwezi kutengeneza mafuta. Siwezi kutengeneza mafuta. Naweza nikatengeneza mafuta na nikagawa bure.
Tena siyatengenezi kwa siri, na atengeneza waziwazi na watu wanaona. Na watu wanaona vile Mungu alivyoagiza ndio nafanya hivyo. Sio nyinyi mafuta hayajulikani yanatoka wapi. Kaa hivyo hivyo.